Mashirika ya kijamii yameshtumu mauaji ya watu sita waliotekelezwa na afisa wa polisi katika eneo la Kangemi hapo jana, wakisisitiza kuwa mauaji kama hayo hayafai kusingiziwa matatizo ya kiakili. Kulingana na afisa Benson Imbatu, alikuwa na mazoea ya matumizi mabaya ya silaha yake kwa muda mrefu kabla ya kutekeleza mauaji hapo jana. Sasa wanashinikiza mabadiliko kabambe katika kituo cha polisi cha Kabete, wakiwalaumu maafisa hapo kuwa hawakuwahangaisha raia hasa vijana. Akizungumza katika hafla ya kufuzu kwa makurutu wa polisi kitengo cha GSU, Rais Uhuru Kenyatta amewakumbusha maafisa wa polisi kuzingatia katiba katika operesheni zao na kutumia silaha ifaavyo.
Assuming that Benson had a known mental case, as we are being made to believe, how could an officer who has a mental problem be given firearms and 30 bullets?
Even unmarked cars. So that officer, Benson, was using a private car and was not in uniform, raises a lot of accountability concerns. And as police can also deny that they are not involved in such cases if such operations are done with police officers in plain clothes and in private cars.
Complete education. That investigations by IPOA should also include whether someone slept on his or her job in either stopping Benson from accessing firearms and bullets and or failed to respond on time to stop further killings.
You must uphold the law, abide by all applicable rules and regulations, follow the orders of your superior officers, and above all, commit to serving the nation with courage, integrity, discipline, and honor.